Kaunti ya Pokot Magharibi.
Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki amewakosoa vikali viongozi wa upinzani wakiongozwa na kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua kufuatia kauli yao kwamba atafuta bima ya afya ya kijamii ya SHA na kurejesha bima ya awali ya NHIF iwapo atachukua madaraka katika uchaguzi mkuu ujao. Akizungumza wakati wa ibada ya maombi ya madhehebu mbalimbali iliyofanyika katika eneo la Maemba, kaunti ndogo ya Soin Sigowet, Kindiki alisema kwamba msimamo wa upinzani unapotosha na kwamba hawaelewi hali halisi na wakabili mamilioni wa Kenya. Kindiki akisema kwamba chini ya mpango wa bima ya SHA ama wa afya wa Taifa Care unaosimamiwa kupitia SHA, takriban Wakenya milioni 29 kwa sasa wananufaika na bima hiyo kwa matibabu kulinganishwa na takriban milioni 7.5 pekee waliokuwa wamesajiliwa chini ya mpango wa NHIF.
Gachagua and his team to stop peddling lies, to stop peddling stories, to stop telling people falsehood that SHA is not working. SHA is working across the country.
Hii dispensary ya Maemba kupitia mfumo wa SHA tayari, kwa sababu wananchi wanakuja hapa na wanapata usaidizi, wameshapata milioni 1 as compensation for services ambayo imekuja kwa mwananchi.
Mheshimiwa Rais amesema watoto wa shule waende, wale wa grade 10 waende hata na ile uniform wako nayo. Hebu mpatie mkono rais, Mheshimiwa Rais kwa sababu ya hiyo. Ningependa kusema kwamba wazazi, mtume watoto waende shule, hiyo mambo ingine tutasota baadaye ama Mheshimiwa Rais atasota.
Wale wa kubomoa nimesikia pia wanataka wakimaliza kubomoa affordable housing watabomoa SHA. Hii program ya afya, mnajua kabla ya 2022 hatukuwa na CHPs, Community Health Promoters. Mwenye alileta program ya CHPs ambayo imeajiri wananchi zaidi ya 107,000, 107,000, mwenye alileta ni Rais William Ruto. Wajue ya kwamba hii program ya Taifa Care inahudumia sasa hivi kufikia leo asubuhi Wakenya milioni 29.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ndipo nakamilisha taarifa zetu za KTN leo wikendi Jumapili ya leo. Katika utabiri wa hali ya anga ni kwamba katika siku 5 zijazo, Nairobi, Kiambu, lakini pia Embu na Nyandarua kutakuwa na vipindi vya mvua. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa Meresha Witi. Kwa mashabiki wa Arsenal na Manchester United bado hakuna hata mmoja ambaye amepata bao la kuongoza. Kwa hivyo sote twende tukatazame. Siku mwema.